Habari za muda huu. Leo nataka nielekeze kitu hapa, namna ya kuattach video kama kuna akaunti YouTube uipeleke kwenye blog yako. Hatua za kufuata utafanyaje? Kwanza kabisa kama ndo unaanza, tunaweza tuka clear hapa, tukaingia kwenye browser yetu yoyote ile, labda Chrome. Tuka search hapa blogger.com. Tafunguka hapo, ndio. Futa kwanza hizi ambazo zilikuwa hazijakamilika. Futika. Tunakuja hapa kwenye hivi mstari vitatu, tunaenda new post. Kwenye new post hapa, hii ndio sehemu yetu ya kufanyaje, hii ndio sehemu yetu ya kupostia. Tutaweka kasa hapa, tutadrag kwenda kulia, nitadrag kwenda kulia hapa, nikaza nikaandika maneno, kwa mfano kama video yangu nataka ni post ya kwanza inahusiana na masuala ya nini, ya bakteria. Sasa nikaandika hapa bakteria. Nikaja hapa nika select hivi, nikaja hapa kwenye kubold, nikabold hapa, nikaweka zangu nukta, kichwa cha habari hapo nikaandika kwa herufi kubwa labda bacteria, bacteria labda shapes, bacteria shapes. Hapa nikashusha kasa yangu, kasogeza kidogo mbele, hapa ndo nitakapoweka video. Nitascroll kwenda huku kulia, nitaingia sehemu hii hapa, nitaingia YouTube, itanipeleka moja kwa moja YouTube. Video yangu hii hapa ndio hii ya kwanza na display bacteria, na nitaiclick video, nitaiset hapo. Itachakata hapo, itachakata, ngoja nitoe kidogo hapo. Okay, tayari imeshakuja hapo. Okay, kama hivyo hapa nikapandisha kidogo chini, nikaandika neno, peleka mbele kidogo hapa chini hapa nikaandika neno down, watoe kwanza kasa ya bold huku juu, bold. Download. Nitakuja kwenye keyboard yangu, hata hapa kwenye sehemu ya message nitaangalia, nitakuja kwenye keyboard nitaangalia kama kuna link yoyote ipo hapa. Yeah, kwa link yangu ya YouTube hii hapa, hii ngoja ni nitaiselect, nitaikati tu, nikaikati tu hapa. Baada ya hapo nikishaikati hivyo nitaenda kwenye hii sehemu yangu ya blog hapa. Nita select hili neno, alafu kisha select hivi nakuja kwenye akadude ka link hapa. Baada hapo nakuja na paste link yangu hapa. Kisha paste hivyo nitabonyeza hapo open this link in a new window. Nita apply. Umeona neno la download limekuja la kijani.
Huku kwenye setting nikaweza nikaweka lebo, naangalia niweke lebo gani, nikaweka lebo yoyote labda hii hapa Filbert Digital, namba ya simu ndio hiyo hapo, Filbert Digital. Imeisha namba ya simu hiyo hapo. Lebo ikawa tayari nishaweka hivyo. Baada ya hapo naona inaweza kama imekamilika. Inaweza kama imekamilika, japo hapa pia kuna mambo mawili, kuna mambo mawili. Kwa tukafanya hivi kwenye download hapa chini unaweza ukaishusha download kidogo. Ukaja hapa ukasearch kitu kinachoitwa download button, download button, ukafungua hapa ukasearch, ukaingia kwenye image hizi hapa hizi, kama hii hapa nzuri, ukai select ukai copy image, ukarudi kwenye nani yako ukabonyeza hapa kwenye blog yako, kwenye uwanja wa blog ukabonyeza hiyo, itafunguka hapa. Neno download imefunguka, naweza ukalipunguza design, naweza ukalipunguza, naweza ukalipunguza, angalia mbona halipunguziki. Ukalipunguza, naona halipunguziki. Design kama hiyo. Kwenda juu, kuweza ukalipunguza kimtindo. Ukaisogeza kidogo hapa nyuma. Ina download ukalipandisha ukalipeleka hapa. Baada ya hapo ukaja kwenye nani yako confirm, uka confirm hapa, uka confirm. Tayari loaded more post, loaded more post tayari. Tukija hapa kwenye mistari mitatu tukiview blog yetu tukaja kukutana na hii post ipo tayari kama itakuwa ishakamilika. Ingia hapa kwenye nani yangu, nakuta ni hii hapa. Ukibonyeza read more hapa, nakutana na kitu kama hiki hapa, kitu kama hiki hapa. Kwa ukibonyeza download itakupeleka kule kule kwenye nini, kwenye YouTube, YouTube ambayo utaiona hii account, utaiona hii account. Ukidownload hiyo video itakuruhusu unataka udownload na MB ngapi, na MB 3. Kwa hiyo unaweza ukadownload ukaiweka kwenye ile playlist yako ya nini ya video za YouTube. Umeona kama ni premium kulipia ina MB ngapi? Ina MB 4.9, lakini hapa raw ina 2.8 MB, lakini media ina ngapi? Kwa hiyo unataka kudownload unaweza kudownload. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ukirudi nyuma hapa, hii icon ya download tu ipo tu, hii yenyewe tu ni kwa ajili ya kuisupport hii download ya chini. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nikisema ni play hapa,
Habari za muda huu.
Itaanza
Leo nipende kuelezea microbiology hawa, japo pia hapo kwenye Streptococcus ambayo ni
nikaweza nikaiwekea Nikaifunga, nikaendelea kuangalia au nikaiwasha hapa, lakini pia nikaja expand kama hivi.
Gram positive kwa maana hawa amesema ni catalase negative, gram positive cocci and catalase negative. Catalase positive ni Staphylococcus, ambapo Staphylococcus wapo watatu.
Hivi yeah, kusoma unaona. Kwa hiyo hapa nika switch off.
Kuna Staphylococcus
Kwa hiyo ndio hivyo. Karibu kwenye hii blog yangu kujifunza baadhi ya vitu. Ni mtu wa afya au tu mtu tunataka kujifunza baadhi ya vitu, utajifunza tu. Asante.